We mkorofi, wampelekea mtu siku ya Idi ugali tena wa muogo ule mweusi. Hivi wewe utaka nini wewe? Zakatul fitri gani hiyo? Ukijua wali ni chakula kikuu kwa kule kwa miaka hiyo, kwa sababu kule haulimu, unanunuliwa. Basi ilikuwa watu wakila ubwabwa, watoto wanavimba macho. La haula wala quwwata, hawajazoea. Ilikuwa watu wakila ule wali wanavimba macho. La ilaha illallah. Kwa hiyo kuna familia fulani ikaamka wote wamevimba macho. Haya, kwa nini haya macho? Kwa sababu ndo awalu yaumin, ndo siku ya mwanzo kula wali. La haula wala quwwata illa billah. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa asahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'adun wa wa'idun wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watizamaji, kwanza nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za kipenzi chake Allah na kipenzi chetu na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo nina maneno ambayo ni munasib, yanaendana na nyakati hizi. Nataka nizungumzie namna inavyotakiwa tuisherehekee au tuiendee salatu Eid. Nafikiri ni mwongozo kwa yule ambaye atasimamia sala ya Eid na hata yule atakayesimamiwa, bimaana imamu na maamuma. Lakini kabla ya hilo kuna siku moja tu au mbili tu za kuhesabika. Kuna hadithi niitaje, nafikiri hii inatangulia kabla ya Eid. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه. Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee radhi yeye na baba yake, amesema hakika mjumbe wake Allah ameifardhisha hii zakatul fitri. Zakatul fitri, zaka ni nyingi, lakini kuna zakatul fitri. Tukisema fitru, yauma yuftiru nnas, ni ile siku ambayo watu baada ya saumu hii sasa watakula mchana. Sasa ile kuna sadaka itakiwa itolewe, ndio inaitwa zakatul fitri. Sasa Mtume ameiamrisha hii na akaifanya ni kwa ajili ya kumsafisha mfungaji kutokamana na yale mambo ambayo aliharibu saumu yake, mambo yale ya kipuuzi puuzi. Kuna vitu vingi mubtilati saumu umevifanya, upo ndani ya saumu ukakosana na mtu, upo ndani ya saumu ukasema uongo, uko ndani ya saumu ukatamani mwanamke si halali yako, uko ndani ya saumu ukamtamani mke wako. Ndani ya saumu ilikuwa ni makosa. Sasa hii zakatul fitri ni tahiratan lisaim, ni kisafisho cha alofunga. Kwa hiyo zakatul fitri ina msaada mkubwa sana pale ambapo tumekaa na mapungufu mengi ya ibada yetu hii tukufu ya saumu. Najua kuna baadhi ya siku umefunga ndugu yangu mpaka ukasema wacha nimwachie Mungu, lakini saumu yangu ya leo imepitia majanga mengi. Na huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu tulikuwa tukijifunza ucha Mungu, pengine baadhi ya siku tulikuwa tukifeli ndani ya mchana wa Ramadhani. Haujafungua kabisa lakini ulidanganya, haujafungua kabisa lakini ulitukana. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba hii zakatul fitri na hii ni rehema ya Allah.
Basi ukiitoa yale mapungufu yote itasimamia. Huo ni zakatul fitri, ni jambo moja bora sana. Lakini shabaha yake ya mwanzo ndio hiyo, kuisafisha saum. Lakini jambo la pili, zakatul fitri pia ni lengo ni kuwafutarisha wale maskini, ili siku ya Idi kila mmoja awe na furaha. Mpe chakula, chakula kutwa nzima, chakula kizuri ambacho kitamfaa, na hata kama ni pesa. Na zakatul fitri si ndogo, kwa sababu ndani ya nyumba yako kila mtu mmoja unamtolea zakatul fitri. Bimaana ndani ya nyumba kama una watoto 10, basi na wewe utakuwa ni wa 11 na mkeo atakuwa ni wa 12. Kwa hiyo ile sadaka itoe mara 12, mkabidhi mtu, haijalishi unampa mtu mmoja, haina neno. Kwa hiyo zakatul fitri watu wajitahidi kutoa, na mtu atakayetoa zaidi ni kheri. Labda yule maskini tu ndo hatopaswa kutoa zakatul fitri kwa sababu hana, yeye itakiwa apewe, na kama atapewa zikawa nyingi, basi ana uwezo wa kuchukua na yeye pia akatoa. Lakini zakatul fitri kinachotakiwa ndani yake itolewe kabla ya sala. Ikiwa kabla ya sala ndo itafanya hii haki ya hili jambo, lakini ikitolewa baada ya sala itakuwa ni kama sadaka nyingine za kawaida. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu mnaonisikiliza kwamba zakatul fitri tuitoe mapema sana. Baada ya kuyasema hayo, tusomeni babu salatil idain, mlango wa idi mbili au mlango wa sala za idi mbili. Hizi fatawa nitakazozitoa hapa ni idi ndogo sawa, ni idi kubwa sawa, ni idi alhaji sawa, ni idi alfitri sawa, yote ni sawa sawa. Kwa hiyo tuzisikilize fatawa za Bwana Mtume katika kitabu cha Bulughul Maram. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alfitru yawma yuftiri nnas wal adha yawma yudahi nnas, rawahu Tirmidhi. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ukisikia maana ya fitri ni ile siku watu ambayo wanaftari mchana hawafungi, na tunaiita idi ndogo. Ama adha ni ile siku wanayochinja watu wakiwa hija kule. Kwa hiyo ndo maana ya Idi Fitri na Idi al-Adha. Ili nafikiri ni kawaida na ni maarufu. Wa Abi Umair ibn Anas radhiyallahu anhu an Anas an umumati lahu min as-sahaba anna rakban ja'u fashahidu annahum ra'aw al-hilal bil amsi fa amarahum an-nabi an yuftaru. Hai hadithi hii inamaanisha kwamba mtu aliona mwezi, Mtume akawatangazia watu kuswali kesho. Kwa hiyo hii inaendana na ile hadithi sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Na tukiona mwezi tuombe dua, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal amani. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghdu yawm al-fitri hatta yakula tamrat. Sayyidina Anas anaongeza, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa hajilawi kwenda kuswali hii idi ndogo mpaka aletende, mpaka aletende. Akhrajahu al-Bukhari wa fi riwaya muallaqa wa asluha Ahmad wa yaakuluhunna afrada. Na hizi tende alikuwa kila zaidi ya moja, lakini alikuwa kila moja moja. Kwa hiyo somo hii kwa kifupi, yatakiwa tule chochote, kama tumekosa tende ndo tuende tukaswali. Na hadithi nyingine nafikiri itakuja mbele tena, haiko mbali, lakini nitaitaja. Inaonesha kwamba idi kubwa Mtume alikuwa haendi sali, alikuwa akienda sali hali chochote, lakini hii idi hii ndogo ni lazima, ni suna, lazima ufungue kinywa na chochote. Hadithi yenyewe, an Buraidata an abihi qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam La yakhruju yawma alfitri hatta yat'am wa la yat'amu yawma al-adha hatta yusalli. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Hadithi wapokezi ni hao niliowataja. Anasema Mtume alikuwa hatoki idi ndogo mpaka ale, na hali idi kubwa mpaka aswali. Kwa hiyo nasi idi hii tujitahidi, mtu ufungue kinywa ndo uende swali. Mwenyezi Mungu atujalie tulitui hilo, tudiriki sunna. Wa an Ummi Atiyata qalat umirna an nukhrija al-awatiqa wal-huyadha fil idain. Kutoka kwa Ummi Atiya amesema tumeamrishwa an nukhrija al-awatiqa, tuwatoe kwenda kwenye idi wasichana, walhuyadha, na wanawake ambao wameingia katika damu ya hedhi, fil idaini, katika idi zote mbili, katika idi zote mbili. Yashhadna alkhair, na wao waishuhudie sikukuu, wa da'wat almuslimina, na wapate zile dua za waumini. Hasa hao wenye hedhi itakuwaje? Wayatazilu alhuyadhu almusalla, muttafaqun alayhi, na wajiepushe wenye hedhi kukanyaga ule msalla. Ina maana hapa fatwa inatuonesha kwamba Idi huwa Mtume akisali uwanjani. Mtume alikuwa akisali uwanjani, kwa hiyo wenye hedhi wanaruhusiwa pia wakasikia angalau dua, lakini watakaa pembezoni mle. Lakini si maana kwamba kama watu hawana uwanja hawaruhusiwi kuswali msikitini, lakini imesisitizwa nje ya uwanja ndio suna zaidi. Na mbeleni tutakutana na japo hadithi japo laini inaonesha itakapotokea masala ya dharura watu itabidi wasali msikitini. Na umirna an nukhrija alawatiqa, anasema Ummu Atiya, tumeamrishwa tuwatoe wasichana waende kuswali. Baadhi wakaitafsiri hii hadithi kwamba kipindi kile watu ni wachache, kwa hiyo wanawake waliambiwa watoke wakasali pamoja na wanaume ili watu kuonesha ule wingi wa Waislamu. Wanasema ndo lilikuwa lengo, lakini kwa kipindi kile liliruhusiwa, ina maana kwa sasa halikuruhusiwa. Lakini Ibn Abbas anasema hapana, hata watu walipokuja katika Fathu Makka aliwaona wanawake wakisali Idi na hawajazuiliwa. Kwa hiyo hili linatusababisha mpaka leo haikatazwi wanawake kwenda kuswali na wanaume salatu al-Eid. Kwa hiyo habaki mtu nyumbani inshallah khairi. Nafikiri hapo pameeleweka vizuri. Wa Ibn Umar kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakar wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutba, muttafaqun alayhi. Hili sasa la viongozi. Kutoka kwa Ibn Umar anasema alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake na Abu Bakar na Umar walikuwa wakisali Idi. Hizi Idi mbili zote zilikuwa zikiswaliwa kabla ya khutba. Ina maana tumezoea khutba ya Ijumaa inatoka mapema kisha tunasali, lakini ama hii Idi ndogo na Idi kubwa, hii khutba inakuwa mwishoni. Na hapa kidogo ni summarize, tunaanza kuswali kisha baadaye khutba, ndio ukamilifu wa Idi. Lakini utakuta sasa watu wakishasali Idi, watu wanajua mambo yashakwisha, unakuta watu wanaanza kutawanyika, na wakati mtu anasimama kuzungumza. So ni tabia yetu si nzuri, baadhi ya Waislamu tuna tabia ambayo si nzuri. Huwa sisi akisimama kiongozi kuzungumza huwa tunaondoka, na wakati wenzetu wasiokuwa Waislamu muda wote atakapoongea kasisi au padri hawaondoki mpaka waambiwe sasa tunatoka. Sisi tushazoea tabia hiyo, hata tuambiwe tusitoke. Sasa mazoea ni mabaya sana, mpaka siku ya Idi kumbe itakiwa tuisikilize ile khutba, waondoka. Waondoka watoto, lakini mara nyingine mpaka watu wazima wanasimama eti wanaondoka.
Inatakiwa ile siku ya Idi, baada mtu kusimama kutoa Idi, anaanza kuambia watu, jamani, msiondoke, khutba Idi bado bado. Utaratibu gani huo? Na hata hao watoto wanaondoka, kila mmoja amwase mwanae, amwambie mwanae, baada ya sala usiondoke, kaa sikiliza. Tukishaomba dua sasa ndo Idi itakuwa imekwisha, kila mmoja atawanyike zake. Ni vigumu waone Waislamu eti baada ya Idi wamekaa, bali baada ya salamu tu utafikiri wamefunguliwa, watu wanaanza kutawanyika. Hili kidogo tuliweke sawa, tulikemee, halifai na wala halipendezi. Wa Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama salla yawm al-Eid rak'atayn lam yusalli qablaha wala ba'daha, akhrajahu as-sab'a. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hadithi ya Ibn Abbas anasema alisali Idi rakaa mbili. Alipofika pale kwenye msalla alisali rakaa mbili, na hakuswali kabla ya hiyo Idi chochote wala baada ya hiyo Idi chochote. Maanake ukifika pale kwenye msalla utakuta kuna watu wanasali, sijui hata wanasali sala gani, hazina jina swala hizo. Hatuwabezi kwa sababu ndo kujua kidogo kidogo, hakuna alozaliwa na kujua, na sisi wenyewe bado hatujaifahamu. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama. Isipokuwa tukifika pale kwenye Idi watu wasianze kuswali swali, hakuna sala ya kablia wala baadia pale, ni haramu maana yake kufanya ibada hizo. Sawa jamani, eh? Haifai kuswali hata baada ya Idi pale, hapaswaliwi pale. Kuna hadithi labda hapa itatajwa katika vitabu vingine ipo kwamba Mtume aliporudi nyumbani alienda kuswali nyumbani huko, alivyorudi nyumbani kwake, lakini pale uwanjani hakuonesha action yoyote ya kuswali. Wa anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla al-Eid bila adhanin wala iqama, akhrajahu Abu Daudi wa Sunan fi al-Bukhari. Na kutoka kwa huyo huyo Ibn Abbas ameongeza hadithi hapa, na ili nalo la viongozi wanaoshughulikia Idi, kwamba Mtume alisali sala ya Idi bila adhana wala iqama. Nishawahi kuhudhuria Idi fulani hivi, na mimi niliitwa kwa ajili ya kwenda salisha. Basi nikashangaa mmoja kati ya viongozi wa msikiti akikimu, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasul, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah. Ile haina iqama, ile hakuna kukimu. Watu ni kusema tu salatul jamiatu, salatul jamiatu, ajarakumullahu rahimakumullahu Allah, kama wanavyoamka kuswali tarawehe. Tarawehe kwani ina iqama? Haina iqama. Basi watu watapeana ishara hiyo, basi wataanza kuswali. Wa Abi Sa'id qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'a fa idha raja fi manzili salla rak'atayn, rawahu Ibn Majah bisnadin hasan. Ya hadithi inasema Mtume ya Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa hasali kabla ya Idi chochote, ila akirudi nyumbani kwake hapo alikuwa akisali rakaa mbili. Mtume alikuwa akisali rakaa mbili nyumbani kwake huko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju yawm al-fitri wal adha ila al-musalla wa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah thumma yansarifu fayaqumu muqabila an-nasi wan-nasu ala sufufihim fay'idhuhum wa ya'muruhum, muttafaqun alayhi. Hadithi nyingine hii kutoka huyo huyo Said anasema mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake alikuwa akienda kuswali Idi ndogo na Idi kubwa, akienda katika msalla, na cha mwanzo alichokuwa akianza nacho Mtume akiingia tu pale msala. Mimi na wewe tukifika cha mwanzo kuingia nacho pale ni michango. Hii nao ni sunna. Khatibu au imamu akiingia pale, jambo la mwanzo kabisa aanze swala. Hakuna matangazo yasokuwa na sababu. Swala yetu ya Idi leo ataswalisha fulani na fulani atatoa khutba, ili iweje? Hakuna maneno mengi pale. Kwanza ni nje, aweza ikadondoka mvua tena tukaikosa kwa usahali sala hii. Kwa hiyo cha mwanzo kabisa Aangalie imamu, huu muda wangu umefaa. Akiingia tu hapo inaanza sala. Kisha baada ya hapo, thumma yansarifu, kisha anamaliza sala yake. Fayaqumu muqabila nnas, anasimama anaanza kuwaelekea watu. Wannasu ala sufufihim, na watu wamebakia vile vile kwenye safu zao, sio mmoja akanyosha mguu juu, mara mwingine kasimama kwanza akaenda kule, mara mwingine kaswali suna ambazo hazi. Umeona sasa eh? Watu wakiwa vile vile tu baada ya tahiyatu yao, baada ya tashahudi. Fayaidhuhum, alikuwa akiwawaidh, akiwaonya, akiwapa mauidha. Wayaamuruhum, na akiwabebesha majukumu takaza, alikuwa akiwaamrisha. Kwa hiyo lazima uwape mawaidha na uwaamrishe kutenda kheri. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ameafikiana Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Bado mlango wetu nafikiri unaendelea. Wa an Amri wa ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema tena Mtume katika wapokezi hao, at-takbiru fil fitri sab'un fil ula wa khamsun fil akhira wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima. Anasema Mtume kutufundisha namna ya kuiswali Idi, asema takbira kwa ajili ya sala ya Eidul Fitri basi ni rakaa 7, ni takbira 7 katika rakaa ya mwanzo, na rakaa ya pili ni takbira 5, ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi rakaa ya mwanzo zitakuwa 7 na rakaa ya pili zitakuwa 5, na kila baada ya hizo rakaa ndani yake kuna visomo, itakiwa pasomwe Qur'ani na sura kama Qaf. Mtume kuna sura maalum alikuwa akizisalishia, miongoni suratu A'la, sabih isma rabbikal a'la, pia Mtume alikuwa akisalia sala hizo. Akhrajahu Abu Daudi wa naqala Tirmidhi an al-Bukhari tashiha. Wa an Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam iqra fil adha wal fitri biqaf waqtaraba. Pia hapa anaeleza vile vile kuipata sunna zaidi. Huyu mpokezi Waqid al-Laythi alikuwa mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake, akisoma katika Eid al-Adha na Eid al-Fitri suratu Qaf wal Qur'an Majid, Qaf na Iqtaraba, alikuwa akizisoma hizi mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri nasi tukazisoma sura hizo kama zimehifadhiwa. An Jabir radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmul Eid khalafa at-tariq. Rawahu akhrajahu al-Bukhari wa li Abi Daudi an Ibn Umar nahu. Anaeleza Mtume rehma na juu yake katika suna, ilikuwa siku ya Idi akibadilisha njia. Ilikuwa Mtume siku ya Idi akibadilisha njia. Kwa hiyo ni sunna ile njia uliokuja nayo ubadilishe njia nyingine ya kurudi kama inawezekana. Wa Anas qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina wa lahum yawman yal'abuna fihima. Mtume alienda Madina, rehma na amani juu yake, asili ya Idi, akawakuta kila mwaka wana sikukuu zao mbili kule. Akasema qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, basi Mwenyezi Mungu amekubadilishieni kati ya siku mbili hizi bora kuliko hizi, yauma al-adha wa yauma al-fitri, Idi kubwa na Idi ndogo. Kwa hiyo asili ya Idi ni sikukuu zilikuwepo Madina huko. Wa Ali radhiyallahu anhu qala min as-sunna an yakhruja ila al-Eid mashia, rawahu Tirmidhi. Sayyidina Ali naye yuwasema hivi, miongoni mwa sunna ni kwenda katika Idi kwa kutembea kwa miguu. Hii pia ni sunna kwa yule mtu ambaye yupo karibu. Kwa mfano kama mimi Idi hii naenda swali mbali, si kwamba misikiti yangu ya karibu haipo, ipo, lakini mwaliko ule wanaswali na Idi na sisi, usome khutba, Sasa hapa ni lazima nitatumia usafiri, lakini nikipata ule usafiri nitaweka distance ambayo ina usalama na chombo changu, ili na mimi nidiriki sunna hii, angalau nitembee kwa miguu. Umeona vitu hivi? Hivi ni vitu ambavyo hatuwezi kuvieleza siku zaidi. Ukiitaja hadithi hii haifanyi kazi tena siku ile. Wampa mtu fadhila hii kwamba katika Idi bwana ni sunna kuja kwa miguu, halafu mtu mwenyewe kisha kuja na gari lake hapo, itamfaa nini? Wakuta hizi khutba hizi zatolewa siku ya Idi, si wakati wake sasa. Labda unawaambia Idi ijayo sasa, na mpaka Idi ijayo watu washasahau. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahum asabahum matarun fi yawmi Eid wa salla bihim an-nabiy salat al-Eid fi al-masjid, rawahu Abu Dawud bi isnadin layyin. Sana Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu juu yake anasema hakika iliwanyesha wa mvua, iliwakuta kipindi kibaya cha mvua. Wakati imenyesha mvua siku ya Idi, basi Mtume rehma na amani ziwe juu yake anasema akawasalisha Idi msikitini, akawasalisha salatu Idi msikitini. Kwa hiyo hadithi hii inatujuvisha panapotokea dharura hamna neno kuswali msikitini, wala si jambo la kubezana. Na hata wale ambao hawana viwanja vikubwa vya msikiti basi wanaweza wakasalia msikitini, wala si jambo la haramu na wala si kwamba Idi haijakubalika. Hata miaka ya nyuma viwanja vipo, lakini watu walizoea kuswali msikitini. Sasa kuswali nje pia kunahitaji maandalizi, spika zifungwe. Walillahi alhamdu, siku hizi suna kidogo imeanza kutanuka. Unajua kila siku tunakuwa wapya na tunaanza ku experience katika dini. Kwa hiyo si jambo kwamba la kianswari, maana wengine wajua kuswali uwanjani ni jambo la kianswari. Hii ni suna ya Mtume, isipokuwa ilinganiwe kwa busara na hekima, watu waijue. Na ni vizuri sasa hapa inatakiwa Waislamu tutambue kwamba ile hadithi ya Mtume aliposema tumeamrishwa tuijenge misikiti katikati ya mji, fidur, katikati ya miji, halafu misikiti ifanywe mikubwa, ipambwe. Ina maana hapo hapo tusichukue msikiti kama msikiti, tujue kuna ibada zingine zinakuaga nje ya msikiti. Kwa hiyo hapa hadithi hii inatusaidia kupata fikra kwamba tukishachukua misikiti sehemu, basi tupate na eneo la wazi, kwa sababu siku nyingine kuna ibada itakiwa tuiswali uwanjani. Sasa wale ambao misikiti yao walichukua kwa future nzuri na kuwekeza maeneo makubwa, huo ni wataswali vizuri nje ya msikiti. Na ikiwa nje ya msikiti, basi spika hazina hata haja saa nyingine kufungwa, zile zile za msikitini tu wanazitumia bila kufungua. Lakini si hayo tu, siku ya Idi ni siku kubwa. Atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, uzito wake kama amemuasi ile siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujitahidi pia vile vile siku hiyo tusimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakiane kheri, tupeane sikukuu, tutembeleane, tutembelee ndugu na tuwakumbuke wazee kwa kuwaombea dua. Siku hii ya Idi ni siku ya kufurahi, napendeza tukavaa mavazi meupe, na hata yakiwa mapya ni bora zaidi. Kuna kipindi Muislamu anatakiwa, hasa suna inamwambia avae mavazi kongwe, mavazi chakavu, kama anapoenda kuomba mvua, salatu istisqa, sala ya mvua. Mtume alikuwa akivaa nguo kongwe na akiingia msituni kuomba mvua mara inanyesha. Lakini kuna kipindi laqad adhana Allahu lana bilfarhi wasurur qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Mwenyezi Mungu kuna kipindi anatupa sisi ruhusa ya kufurahi na kuenjoy. Furaha inaruhusiwa. Kwa hiyo pia ile siku ya Idi watu waongee maneno malaini, maneno muafaka, maneno mazuri. Asiwe mtu anasoma hutuba ya Idi anza kudhukuru habari za huzni, bado si pahala pake, aongee mambo ya furaha. Sio mtu azungumza siku ya Idi, nyie washirikina, acheni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, jamani moto, jamani kaburi. Yaani maneno yapo, lakini mbona hii ni siku ya kufurahi ndugu yangu Muislamu? Si kwamba kila khutba uwe mkali.
Angalia kutokana na hali, waoneshe watu vipi watafurahi na watoto. Maanake kuna watu wengine ukizungumza vibaya na kuelewa vibaya, basi siku ya Idi hawa serious. Awaambia watu wote hapa mna kucheka, kufanya tasbihi nyaradi asubuhi mpaka jioni, shekhe kasema moto uko mbele yetu. Sasa wafurahia hawa vipi hawa? Waeleze watu jamani, mwende out na watoto wenu, mwende out na wake zenu. Wengine hilo hawajawahi kulipata, ila siku hizi zaidi. Waambie jamani, mwenye uwezo anunulie watoto wake nguo, wafurahi. Angalau watoto nao wazidi kuihisi kwamba Idi ni siku kubwa. Na wewe jifunze kucheka na familia yako. Yaani huu ndo uhalisia wa maisha. Na ndio maana ujue Uislamu wetu sheria zake hazijaacha pahala. Sehemu ya kulia Uislamu umetuonesha hapa lieni. Sehemu ya kufurahi Uislamu umetuonesha hapa furahini. Sehemu ya kutaniana, kana Rasul kana yamza, utani mzuri pia ni sunna. Sehemu ya utani pia Uislamu unasema hapa jamani tanianeni. Sehemu ya kutokuwa serious Uislamu kwambia hapa tabasamu, hapa furahi. Hata sehemu ya kukimbia Uislamu kwambia hapa kimbieni. Sehemu ya kushindana Uislamu kwambia hapa shindaneni. Sehemu ya kufurahi na kukaa na familia na kuona ndugu, Uislamu pia umetuambia Uislamu. Si unaona hata baadhi ya ibada unakuta baadhi ya wakati za punguzwa mtu akiwa safarini. Alimradi Uislamu hautaki mtu aseme Uislamu mgumu, Uislamu mwepesi. Muislamu mwepesi, na si mwepesi peke yake, pia ni mtamu. Yaani ukiufuatilia vile ulivyo basi ni mtamu. Lakini mimi nasema watu wakiona vitu vizuri wasema haya maisha ya kizunguzungu, maisha ya Kiislamu bwana. Wazungu wanayajua maisha. Mtizame Mtume alivyokuwa kinjoi na masahaba zake. Wewe unachukua vifungu tu, Uislamu ni kuua, Uislamu ni serious, Uislamu ni ukali. Huo ni Uislamu wako wewe. Lakini Uislamu amani, Uislamu happiness, furaha, such happiness, as-saada. Kaif najidu as-saada? Vipi tunaipata sisi furaha? Vipi tuondoshe ghumumi? Kwa hiyo watu wafurahi, watu wa enjoy, watu wale vizuri, watu wavae vizuri, watu wale pazuri. Hii ndio inavyotakiwa, watu watakiane mazuri. Tena na kuasa siku ya Idi usiwaudhi watu, usimharibie mwenzio siku, utapata madhambi. Siku ya Idi uwe sababu ya kila mmoja kufurahi. Yaani hivi ndio Mtume ametutaka, ndio maana ikaja zakatul fitri, kwamba fulani ana huzuni, fulani ni mnyonge, vipi nikamuondoshea unyonge wake, wacha nimpe zakatul fitri. Yatakiwa hata wagonjwa wafurahi, hata wagonjwa wafurahi, walemavu wafurahi, mayatima wafurahi. Kwa hiyo insha Allah, hata kama ulikuwa mgumu kama jiwe, hii zakatul fitri lazima utoe ili watu wafurahi, kwa sababu somo yako inakuwa muallaqun baina samaa, inatundikwa hapo juu, haiendi huko mbinguni mpaka uitolee zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri ni wajib, ni jambo la muhimu. Hujui wa kumpa nani, maana mwingine kwa ile tabia yake hana jirani, hana mgeni, jumba lake geti kubwa, hajui hata hali za watu. Basi mpelekee kiongozi, manake kiongozi yeye ndo anayajua watu wake wa mtaa. Na we kiongozi wewe ukipewa hizo idi zifike kwa watu. Usifurahie tu kwamba Waislamu, maanake kuna watu sisi siku zaidi inshallah tutaletewa pesa, tutaletewa michele, tutaletewa nyama. Wewe kila ukiletewa unapeleka nyumbani kwako, alafu siku ya Idi mtu mwingine analala njaa. Wallahi utapata dhima kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kitu cha mwisho nikikumbushe niseme, mkipata ile Idi, kila mmoja mumfanyie bahth, mujue hali yake. Kuna baadhi ya watu wakiwaona maustadhi wa dini wao wanajua hawastahiki kupata zakatul fitri. Wengine ni maustadhi, lakini wallahi Mwenyezi Mungu amewapa mitihani, hawana kheri. Nikimaanisha ya kwamba wewe shekhe uliopata zakatul fitri, pia uliza ustadhi wenzio, maana watu wanajua mtu akiwa shekhe, akiwa mwalimu, basi yeye atakuwa ashapata tu. Mimi nakumbuka kuna mwaka kwangu ulikuwa ni mchungu sana, ulikuwa ni mchungu sana. Nilikosa fadhila za Mwenyezi Mungu, sikuwa na kitu cha kufutari mimi na mke wangu. Tokea jana hatukufutari vizuri na daku kukawa hakuna.
Lakini hii dharura hainiambii nisifunge, inshallah tutafunga. Hatufi kuliko kuikosa hii saumu. Tukaamka na saumu. Na si kwamba nasimbulia, isipokuwa naelezea ili watu wapate kulijua hili. Baada ya kuamka na saumu yake, kesho hiyo saumu si mchezo. Taabani. Alhamdulillah, kesho ni sikukuu. Cha kukila hakijapatikana. Hakijapatikana hata maji ya kunywa. Lakini watu wakituona tunavyolalama mimbarini enzi hizo, na mashekhe au maustadhi wapenda kujiweka smati, mtu anaona unacho, na ile dini inampamba mtu, anaonekana huyu kapata. Basi kila Muislamu ninayekutana naye huniomba mimi zakatul fitri, shekhe, tupeni zaka zetu. Kumbe nami nataka kupewa. Basi msikiti niliokuwa karibu na mimi ukawa unatoa zakatul fitri nyingi sana. Basi watu wakawa wanapewa, na shekhe aliyokuwepo pale anaambia Sheikh Othman, watu wapate bwana, ulizia watu ambao hawana zakatul fitri. Haya, mbona mimi huniulizi? Mbona we kwako umepeleka? Mtu mmoja anasema kwa shekhe, shekhe utampaje zakatul fitri? Shekhe anapewa zakatul fitri. Na nilitamani kweli, walillahi alhamdu, nikamfuata mtu mmoja, watu wengine nao haya ndo kheri zenyewe. Nikamweleza shida yangu kwamba yahe, hembu hayo mambo ya kupika ubwabwa, nyama, furaha ya mchana, hayo mimi hayanihusu, mimi nipe tu pesa nikajikwamue, angalau mke wangu na mwanangu kipindi hicho na mtoto mmoja tufurahi tumepika. Nisaidie ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu. Ndugu yangu yule akanambia, shekhe, huu ni mtihani mzito, na ninashukuru ulivyonikimbilia mimi kunipa shida hii, mimi nitakusaidia ndugu yangu mpenzi. Kwanza unapata nguvu, unajua ukikopa unaanza mbali, unajiaibisha, shekhe nilivyoenda huku sijui ikawa hivi, sijui mtoto kaumwa. Kwa hiyo raha ya kukopa upewe. Ile ndugu yangu akatoa mkononi hela, akanambia, shekhe, itakusaidia inshallah siku nzima. Akasema alhamdulillah. Sasa unajua nilivyopewa nikatizama, naona kanipa 1000 yule bwana. Sasa hii 1000 hiyo chai yenyewe haitoshelezi. Nikasema hapana, inawezekana kajua ni 10,000 au 20, katoa vibaya. Sikuenda mbali, nikamwambia Sheikh, maka nimemwazima sijamuomba tu. Sheikh, umenipa 1000, umesahau? Akaniambia ndio hiyo hiyo, inshallah utaitumia siku nzima ya leo. Alinipa, nikamwambia asante, shukran, lakini nilikuwa mnyonge. Akawa amenizidishia ile njaa yangu nilokuwa nayo. Nikanunua vitumbua viwili, nikamwambia mke wangu kula. Wewe? Nikamwambia mimi niko sawa, lakini najijua mwenyewe. Na mke huwa anamjua mume, mke mwema anamjua mume akiwa amekasirika au ana jambo, ambaye hauko sawa na haujala. Nami hivi sili kama huli. Nikasema yeye Allah, mtoto wa watu huyu namlisha nini mimi? Ndio siku yenyewe kama leo. Basi mtu hapo anahisi uchungu na unyonge. Kwa kweli niliumia, na Mtume aliyatambua haya. Nilijisikia vibaya sana kwamba Mwenyezi Mungu, hata siku ya leo basi tumefunga hivyo hivyo kishida shida, hata siku ya leo angalau bajeti, tumbo linanishinda, je, nitaweza kwenda kununua kanda mbili? Kwa kweli hali hii ilitaka kuniharibia sikukuu yangu. Sasa hii hali Mtume hataki, shida siku zote zipo, lakini faradha akalazimisha zakatul fitri ni lazima, na umpe mtu kabla ya sala ili mtu kieleweke. Maana ukimpa mtu mapema tayari kishapiga hesabu zake, hapa nitafanya hivi, kama inatosha ninunue nguo. Faman tatawwa khaira, atakayetoa nyingi zaidi si dhambi. Maana mtu ni bilionea lakini ameenda mwambia 2000, basi atoa ile ile 2000, huna hata haya wewe. Kwa hiyo nataka kuonesha kwamba usimkasimie mtu kwa kumuona, ijulie hali ya watu. Wewe uliokuwa katika mtaa unapokea pesa za watu, basi hakikisha kila mmoja zimfike.
Lakini kheri huwa haimwachi mtu. Basi sikupata pesa, lakini niliomba dua Mwenyezi Mungu anifurahishe. Basi siku hiyo Mwenyezi Mungu alinifurahisha kwa vyakula kuliko watu wote katika ule mji. Kwa nini nasema kuliko watu wote? Kwa sababu nilikuwa na madrasa nasomesha watoto wa Kipemba, hasa watoto wa Kipemba walikuwa wengi katika madrasa yangu pamoja na watoto wengine. Niliombwa kusomesha hapo na nilikuwa nikisomesha free of charge, nikisomesha Kizungu pamoja na dini yetu ya Kiarabu na lugha yake. Basi wale watoto walikuwa na upenzi na mimi pamoja na wazee wao. Basi ile siku ya Idi kila mmoja akanifanyia surprise. Nililetewa vyakula kila nyumba, katika nyumba karibia 40, kila watu, huyu aleta vyakula vimepikwa hivi, huyu aletwa hivi. Haya, mchana pamechafuka, hata sijui nile kipi, kiasi ambacho hata ningepewa pesa nisingeweza kutadhawaq na vyakula vya aina ile vyote. Kwa hiyo mimi katika ule mji naweza kusema nimekula vyakula vya aina nyingi kuliko watu ambao wameipata hiyo zakatul fitri. Kwa hiyo alhamdulillah, tunashukuru miaka hii ya mbele Mwenyezi Mungu ametuonesha rehema zake, tunamwomba atuoneshe hivi mpaka tufe, asizipunguze. Lakini naomba kuchukua fursa hii, jamanini, watu hali zao taabani, msimwache mtu hata siku ya sikukuu. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma huko, wakati natokea kijijini, mama yangu mzazi, kwa sababu yeye ni single mother, alitulea sisi bila ya baba watoto watano. Kuna kipindi fulani alikuwa hana cha kutupikia siku ya Idi. Wale wenzangu wa Tanga Lushoto huwa wanauhusudu sana wali. Kule kwetu wali mpaka huitwa chakula cha Mtume. Yani wali kwa maisha ya vijijini, yani kupikwa utafikiri sijui ni chakula kutoka mbinguni. Na ukijua Waarabu wana maneno likulli shay'in sayyida, kila kitu kina bwana mkubwa. Sayyidul luhumu, bwana wa nyama ni kuku. Kuku kweli inashinda ng'ombe, inashinda mbuzi. Wa sayyida ta'am erruza. Na bwana mkubwa wa chakula ni rice, ni mchele bwana, wali. Ukijua wali ni chakula kikuu kwa kule kwa miaka hiyo, kwa sababu kule haulimu, unanunuliwa. Basi ilikuwa watu wakila ubwabwa, watoto wanavimba macho. La haula wala quwwata, hawajazoea. Ilikuwa watu wakila ule wali wanavimba macho. La ilaha illallah. Kwa hiyo kuna familia fulani ikaamka wote wamevimba macho. Haya, kwa nini haya macho? Kwa sababu ndo awalu yaumin, ndo siku ya mwanzo kula wali. La haula wala quwwata illa billah. Hawajai kula wali maishani mwao. Ilikuwa ni chakula kikuu, na ilikuwa ni chakula kinapikwa siku ya sikukuu tu, na kikipikwa siku zingine za kawaida, basi huyo mpikaji ataonekana ni tajiri mkubwa, ni tajiri mkubwa. Sasa siku hiyo kwetu sisi ikawa kinyume, Idi imefika, hatuna wali wa kupika, lakini chakula chengine kiko. Anasonga ugali wa dona ule, kule ilikuwa ni dona. Sasa kwa sababu hana cha kutulisha watoto wake, namkuta mama yangu maskini anatokwa na machozi, analia, analia, kwa sababu kila mtoto anamwambia mimi sili ugali, fulani wanapika wali, hana sasa. Na kipindi hicho ilikuwa sijui kilo ni 50, sijui ni shilingi 2, shilingi 3. Kwa hiyo pia vile vile imesuniwa watu watoe chakula ambacho watu wa mji wanakipenda. Hata hapa Dar es Salaam watu wapenda sana wali, makande, we mkorofi. Wampelekea mtu siku ya Idi ugali tena wa muogo ule mweusi. Hivi wewe utaka nini wewe? Zakatul fitri gani hiyo? Tafuta zakatul fitri nzuri bwana, mtu afurahi, mtu apende na kuondosha mashaka. Basi mpe tu pesa, atajua mwenyewe, atajiongeza mwenyewe. Inshallah, wacha nikomea hapo. Mwenyezi Mungu atujalie sikukuu yenye manufaa, na mwenye uwezo awanunulie watoto wake nguo, lakini kama huo uwezo haupo, isiwe sababu ya kuombaomba.
Isiwe sababu ya kuomba kila mtaa Idi Idi. Lakini mimi nasema swala la nguo tuwanunulie watoto nguo zetu za suna na nguo zingine wanazozipenda. Hili swala la nguo kama una uwezo inshallah usilionee ubakhili. So nguo mtu hanunui kila siku. Wewe mwenyewe una nguo ina miaka 6 na iko vile vile. Kwa hiyo nguo ukinunua ni bajeti. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Idi tu enjoy, tufurahi na atupe uhai, kwa sababu uhai ndo rasilimali ya kuila hiyo Idi yenyewe. Inshallah niseme Eidu al-Mubaraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.